Kuna mabwana mawili, nimesoma kitabu kimoja cha saikolojia kuonyesha umuhimu wa kuwa na nafsi nyepana, moyo mpana. Wasema hawa mabwana waliamua kusafiri kutoka mji wao kwenda sehemu ambayo haina watu wengi, kwa ajili yao ni wacha Mungu, wanajiita watawa. Katika masharti yao akasema hakuna kugusa mkono wa mwanamke, usimguse mwanamke kabisa, safari hii ndio itakuwa na baraka. Walipokuwa waenda steji kupanda gari, wavuka barabara moja, wakamkuta mwanamke amepigwa pikipiki, imemgonga chini katikati ya barabara, imemwangusha. Wakasema ikija lori hii itamfanya, itamsaga saga, itammaliza. Sasa mmoja ambaye, lakini tumeweka sharti tusiguse mwanamke. Yule akasema, bwana, hivi tuone mtu anakufa kwa ajili mimi sigusi, kwa starehe naokoa. Akaenda akambeba akamweka kwenye pavement. Wakasafiri mpaka baada ya wiki wakafika kule. Walipofika kule wakaanza maombi yao. Yule mmoja akamwambia, wewe ukubaliwi bwana, wacha mimi niombe. Kwa nini? Amwambia, wewe uligusa mwanamke, ulimbeba mwanamke. Akamwambia, wewe ndio hukubaliwi zaidi, mimi nilimbeba dakika 2, wewe mpaka leo bado umembeba kwenye akili, wewe ndio una kitu. Jamani, hii chupa ya maji labda half liter, si ndio? Naam. Hii nikiibeba hii dakika moja nitapata shida kuibeba, lakini nikaishikilia saa moja nitachoka, sichoki? Nikakaa nao masaa 3 nitaanza kuumwa na mkono haumi. Nikikaa nao masaa 6, Tumeelewana? Hivi ndio mambo, kila ukiyaweka mambo kifuani unazidi kuumia. Achia, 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 achia. Delete, ili moyo wako uwe na nafasi kuingiza mazuri.